Karibu katika Amka na BBC. Mimi ni Fatma Abdallah. Katika Amka na BBC asubuhi hii.
Following the killing of Sinwar, there is a unique opportunity to make a special effort and bring the hostages back home.
Jeshi la Israeli latangaza kumuua kiongozi wa kidini aliyetarajiwa kumrithi aliyekuwa kiongozi wa kundi la Hezbollah katika shambulio la anga. Jopo la majaji watatu kutoa uamuzi hii leo kuhusu uhalali wao wa kusikiliza kesi iliyowasilishwa na aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua anayepinga uamuzi wa kuondolewa kwake. Na katika gumzo letu hii leo tunajadili mwanamke anakabiliana vipi na mabadiliko yanayotokea anapofikia kipindi cha kukoma kwa hedhi maarufu menopause.
Kila mwanamke ambaye anakaribia hiki kipindi cha kukoma hedhi ni kitu cha muhimu sana kumwona daktari wake. Kila mwanamke afanye kipimo cha pap smear kuona ile shingo ya kizazi iko namna gani.
Lakini kwanza ni muhtasari wa habari na Florian Kaijage. Karibu.
Asante Fatma Abdallah. Afisa mwandamizi wa Umoja wa Mataifa nchini Haiti amesema hali ya usalama imedorora katika miezi ya hivi karibuni licha ya kuwepo vikosi vya kimataifa vinavyoongozwa na polisi wa Kenya tangu mapema mwaka huu. Mkuu wa ujumbe wa Umoja wa Mataifa nchini Haiti, Isabel Salvador, anasema magenge yenye silaha yameanzisha mashambulio katika maeneo ambayo bado hayana udhibiti wa vikosi vya kulinda amani.
The situation in Haiti has regrettably worsened.
Inasikitisha, hali ya Haiti imedorora. Kuna zaidi ya watu 700,000 walioyahama makazi yao, ikimaanisha ongezeko la asilimia 22 ndani ya miezi 3 iliyopita. Mchakato wa kisiasa, licha ya hatua nzuri ambazo niliarifu mwezi Julai, sasa unakabiliwa na changamoto kubwa na kubadili tumaini kuwa hali ya kusikitisha.
Turning hope into deep concern.
Jeshi la Israeli linasema lilimuua kupitia shambulizi la anga kiongozi wa kidini aliyetarajiwa kuwa mrithi wa kiongozi mkuu wa kundi la wapiganaji wa Hezbollah Hassan Nasrallah takriban majuma 3 yaliyopita. Hashim Safieddine alifariki dunia katika shambulio la anga katika eneo la vitongoji vya kusini mwa mji mkuu wa Lebanon, Beirut. Hezbollah ambalo ni kundi lenye nguvu la madhehebu ya Shia linalopigana na Israel halijathibitisha kifo cha Safieddine. Kiongozi wake wa awali Nasrallah aliuawa na Israel katika shambulio la anga jijini Beirut Septemba 27. Kambi ya mgombea urais wa Marekani kwa tiketi ya Republican Donald Trump imekituhumu chama tawala cha Uingereza cha Labour kwa kumsaidia mpinzani wake Kamala Harris kinyume cha sheria. Katika barua yake kwa chombo cha kitaifa cha kusimamia uchaguzi wa Marekani, mwanasheria wa Trump ametoa wito wa kufanyika uchunguzi katika kile alichokiita kuingiliwa kwa uchaguzi wa urais wa Marekani na taasisi za nje. Omar Mkambara anaeleza zaidi.
Barua kwenda Tume ya Kitaifa ya Uchaguzi wa Marekani imenukuu taarifa za vyombo vya habari kuhusu mawasiliano baina ya chama cha Leba na kambi ya Kamala Harris kutaka kupelekwa kwa wafanyakazi wa kujitolea nchini Marekani ili kusaidia kampeni za mpinzani wa Donald Trump kuwa ni kinyume cha sheria. Pia barua hii imenukuu chapisho lililofutwa katika mtandao wa LinkedIn kutoka kwa maafisa waandamizi wa Leba wakieleza chama chake kinagharamia malazi na wafanyakazi wa kujitolea. Hata hivyo, inaelezwa kuwa safari za namna hiyo za kufanya kazi za kambi ya Harris zinagharamiwa kibinafsi. Chini ya sheria za Marekani, wageni wanaweza kufanya kampeni za uchaguzi nchini humo, lakini hawawezi kulipwa kwa kazi hiyo.
Na spika wa bunge la Ghana amesitisha shughuli za bunge la nchi hiyo kwa muda usiojulikana kufuatia ghasia za hapo jana bungeni kuhusu mzozo wa chama kipi kina wingi wa viti bungeni. Juma lililopita ilibainika kuwa wabunge wanne walikuwa wameviama vyama na wanatarajiwa kugombea kupitia vyama tofauti katika uchaguzi uliopangwa kufanyika Desemba 7 mwaka huu. Spika Alban Bagbin alitangaza kuwa nafasi za wabunge hao bungeni ziko wazi kwa msingi kuwa katiba ya Ghana haiwaruhusu wabunge kuhama vyama. Hii ni BBC.
Muhtasari wa habari za dunia umesomwa na Florian Kaijage akiwa hapa Dar es Salaam. Unasikiliza matangazo ya Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC kukutangazia kwenye FM redio wa shirika nchini Kenya, County FM, Mwanedu FM na Pamoja FM. Nchini Tanzania, Abood FM, Bomba FM na Radio 1. Nchini Uganda yategee kupitia Radio Lira na Radio Kitara, na nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, msikilizaji, tusikilize kupitia Redio Muungano kule Beni. Yapo pia kwenye tovuti ya bbcswahili.com na katika ukurasa wetu wa Facebook andika tu BBC Swahili. Mimi ni Fatma Abdallah.
Tukianza matangazo yetu ya leo asubuhi, jeshi la Israel linasema lilimuua kiongozi wa kidini alikuwa anadokezwa kumrithi aliyekuwa kiongozi wa Hezbollah Hassan Nasrallah katika shambulio la anga karibu wiki 3 zilizopita. Hashim Safieddine alifariki katika mashambulizi ya anga katika eneo ya kusini mwa mji mkuu wa Lebanon nchini Beirut, kwa mujibu wa jeshi la ulinzi la Israel. Zaidi na Martha Saranga.
Kundi la Kiislamu la madhehebu ya Shia nchini Lebanon, Hezbollah, linalopambana na Israel halijathibitisha kifo cha Safieddine. Kiongozi wake wa awali Nasrallah aliuawa katika mashambulizi ya anga ya Israel huko Beirut mnamo Septemba 27 baada ya mashambulizi ya anga karibu na uwanja wa ndege wa mji huo tarehe 4 Oktoba. Maafisa wa Hezbollah walisema wamepoteza mawasiliano na Safieddine, huku vyombo vya habari vya Marekani vikiwataja maafisa wa Israel wakisema mhubiri huyo ndiye aliyekuwa mlengo wa shambulio hilo. Siku ya Jumanne, jeshi la Israel lilitoa taarifa ikisema Safieddine aliuawa pamoja na Ali Hussein Hazim aliyetajwa kama kamanda kutoka makao makuu ya ujasusi ya Hezbollah kufuatia shambulizi kwenye ofisi hizo za kijasusi huko Beirut. Katika hatua nyingine, Umoja wa Mataifa umesema kwamba Israel imeruhusu safari 4 pekee za misaada zilizoratibiwa kaskazini mwa Gaza katika kipindi cha wiki 3 zilizopita. Katika taarifa yake, shirika la kusimamia haki za binadamu la Umoja wa Mataifa limesema lilikuwa na mpango wa kutuma safari 70 kama hizo, lakini nyingine zilizuiliwa katika vituo vya ukaguzi vya jeshi la Israel. Katika mkutano na vyombo vya habari, msemaji wa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Farhan Haq amezungumzia kuhusu changamoto ambazo ofisi ya uratibu wa masuala ya kibinadamu imekuwa ikikumbana nazo kaskazini mwa Gaza.
Wenzetu katika ofisi za uratibu wa masuala ya kibinadamu wameonya kwamba watu wanateseka kufuatia kuzingirwa na Israel katika eneo la kaskazini mwa Gaza, wakikwamisha namna zote za kufanya maisha yao kuwa na nafuu. OCHA inasisitiza kwamba raia lazima walindwe iwapo watahama au watabaki, na bado tunasubiri kibali cha kuwasaidia waliofukiwa na kifusi cha majengo yaliyoporomoka huko Fallujah na Jabalia.
Aidha, raia waliokuwa wakikimbia kambi hiyo waliambia BBC kwamba maiti zilitapakaa mitaani kufuatia mashambulizi ya Israel. Daktari Naina Bala, mfanyakazi wa kujitolea katika shirika la Médecins Sans Frontières huko Gaza, akizungumza na BBC alielezea alichokiona alipokuwa huko.
Ninaweza kuelezea nilichokiona pale kama kiwango cha uharibifu na mateso ambayo sijawahi kushuhudia hapo awali na ambacho hakimithiriki na ni ngumu sana kuingia akilini. Kila mtu ameathirika huko Gaza. Kila mtu alikuwa na hadithi yake. Kila mtu amepoteza wapendwa wake.
Kufuatia simulizi za kuogofya zinazoshuhudiwa huko, shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi wa Kipalestina lilitoa wito wa kusitishwa kwa mashambulizi kwa muda ili kuwezesha namna salama kwa familia ambazo bado zinataka kuondoka, huku hospitali mbili katika eneo hilo zikionya kwamba zinakabiliwa na hali ngumu ya utoaji huduma.
Taarifa yake Martha Saranga. Jopo la majaji watatu nchini Kenya linatarajiwa kutoa uamuzi hii leo kuhusu uhalali wao wa kusikiliza kesi iliyowasilishwa na aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua anaipinga uamuzi wa bunge la Senate kumwondoa wiki iliyopita. Ijumaa iliyopita mahakama iliamuru mchakato wa kumwondoa Gachagua usitishwe kwanza, dakika chache tu baada ya bunge kumuidhinisha waziri wa usalama wa ndani Kithure Kindiki kuchukua nafasi yake. Gachagua alienguliwa na Seneti siku ya Alhamisi iliyopita kufuatia kukubaliwa kwa mashtaka matano kati ya 11 yaliyomkabili, ikiwemo kuchochea migawanyiko ya kikabila na kuhujumu idara ya mahakama. Zaidi na Florian Kaijage.
Majaji hao watatu wanatarajiwa kutoa uamuzi huo leo Jumatano saa 9:30 alasiri iwapo watajitoa katika kesi ya kupinga maagizo ya kuzuia kuteuliwa kwa Kithure Kindiki kama naibu rais. Majaji Eric Ogola, Anthony Mrima na Freda Mugambi waliweka tarehe hiyo baada ya pande zote kuwasilisha kwa undani namna walivyoteuliwa kusikiza kesi hiyo. Naibu rais aliyetimuliwa Rigathi Gachagua kupitia jopo lake la mawakili wakiongozwa na wakili mwandamizi Paul Muite walisema kuwa mtu pekee ambaye ana uwezo wa kusimamia suala hilo ni jaji mkuu. Walitaka kufahamu ni wakati gani faili hilo lilitoka Kerugoya saa 10 jioni Jumamosi kumwezesha naibu jaji mkuu kuwateua majaji Anthony Mrima, Eric Ogola na Freda Mugambi ili kusikiliza shauri hilo. Ni katika mahakama ya Kerugoya ambako amri ilitolewa kumzuia Kindiki kuchukua wadhifa huo. Gachagua alitimuliwa Alhamisi baada ya seneti kuidhinisha kuondolewa kwake na bunge la taifa mnamo Oktoba 8. Maseneta walipiga kura kuunga mkono mashtaka matano kati ya 11 yaliyowasilishwa dhidi yake na mwasilishaji wa hoja ya kuondolewa madarakani, mbunge wa Kibwezi Magharibi Mwengi Mutuse.
Taarifa yake Florian Kaijage. Mesha Singiloyo ni mwanamke aliyeelimishwa na familia yake ya jamii ya Kimaasai. Pamoja na kuhitimu shahada yake ya uzamili katika masuala ya maendeleo ya jamii, hakuona sababu ya kutafuta fursa nyingine kama vile kuajiriwa nje ya maeneo ya jamii yake, bali aliamua kurejea kwa jamii yake ili kupitia taaluma yake awe na mchango kwao. Kwa sasa ni mwanaharakati anawasaidia wajane kujikomboa kiuchumi kupitia vikundi vya akiba vya kijamii, kama alivyozungumza na Esther Namuhisa akiwa Arusha, kaskazini mwa Tanzania, katika Waridi wa BBC.
Mimi nimezaliwa katika familia ya watoto wanne. Ndugu zangu wote hakuna mtu alipata nafasi ya kwenda shule kama vile ambavyo mimi nilipata. Lakini pia hata wale ambao nilikuwa nao darasani, tulikuwa darasa lenye watoto zaidi ya 70 na kitu, wanawake wakiwa ni nusu ya darasa. Lakini mpaka nafika chuo kikuu nilikuwa ni mwanamke peke yangu kutoka kwenye kile darasa ambalo amefika chuo kikuu. Kwa hiyo ukizingatia mazingira ya nyumbani, kwenye familia, ukija kwenye upande wa shule, ufike mpaka chuo kikuu kuta hata rafiki mmoja ambaye unaweza kupiga naye stori za nyuma hauna. Kwangu ilionekana ni mzigo mkubwa ambao nilionekana kwamba nina sababu za dhati kabisa kuweza kutumia elimu ambayo nimeipata kuweza kutumikia jamii.
Maisha, ukiwa mratibu wa masuala ya wajane nchini Tanzania, unafanyaje kazi hii kwa wanawake hawa wa Kimasai?
Jukumu langu kubwa ni kuweza kuhakikisha kwamba wajane wanapata haki yao ya msingi ya kiuchumi. Tumejipambanua vyema kuweza kumuinua mwanamke kiuchumi, kuweza kuhakikisha kwamba wanapata elimu ya ujasiriamali, lakini pia wanatambua haki zao za msingi kama wanawake. Lakini pia tunachofanya pia ni kuweza kuwasaidia, kuweza kuwapa mitaji midogo midogo ili waweze kufanya biashara. Global Fund for Widows inawapa milioni 5 na wao kama wanawake wajasiriamali wanaweka kwenye sanduku milioni 5. Kwa hiyo wanaanza na mtaji wa milioni 10 kwenye sanduku ili waweze kukopeshana, kuweza kuhakikisha kwamba wanafanya biashara ndogo ndogo. Pia wengine wamejenga nyumba, watoto wanasomeshwa. Kwa hiyo tunajivunia kuwa sehemu ya kuweza kutatua changamoto za kijamii.
Lakini pamoja na elimu ambayo umeipata, inakuwaje bado unapenda kuvaa mavazi ya kiasili ya Kimasai?
Mimi kama zao la jamii sioni kuna sababu ya mimi kuwa tofauti na jamii ambayo imenizaa. Kwa mara nyingi nikiwa kijijini ni sehemu ambayo pia nakutana na wamama, tunakaa chini kabisa tunafundishana, ambako pia inakupa kukubalika, lakini pia wakuone kwamba wewe ni mwenzao, wasikuone kwamba wewe umeenda shule una degree nyingi. Mimi kazi yangu kubwa ni kuweza kutumia elimu nilionayo kuweza kuisaidia jamii yangu.
Na taarifa yake Esther Namuhisa inatupa wasaa kuelekea viwanjani, naye Omari Mkambara, karibu.
Asante. Nikaribia karibu ya vipi?
Naona umenyongea, sijui tatizo nini. Changamka.
Kumekucha, chai haijapatikana. Na moja kwa moja nianze na matokeo ya ligi ya mabingwa Ulaya kwa michezo ambayo ilipigwa usiku wa kuamkia leo. AC Milan waliweza kutumia vyema uwanja wa San Siro na kuibuka na ushindi wa goli 3-1 dhidi ya Club Brugge. Goli la mkwaju penalty la Trossard liliwapa Arsenal ushindi wa goli 1-0 dhidi ya klabu ya Shakhtar Donetsk. Aston Villa kutoka pale England wameendelea kuwa na moto ule ule katika ligi ya mabingwa Ulaya baada ya kuwachapa Bologna kutoka Italia kwa goli 2-0. Baada ya kutanguliwa kwa goli 2-0, vijana wa Don Carlo Real Madrid walipata ushindi wa goli 5-2 dhidi ya Borussia Dortmund, huku Brazil Vini Jr akiweza kupiga hat-trick katika mchezo huo. La Vinci Signora au Juventus waliweza kulala nyumbani kwa kuchapwa na Stuttgart kwa goli 1-0. Leo itapigwa michezo 9 ya ligi ya mabingwa barani Ulaya. Pale nchini England, meneja wa klabu ya soka Brentford Thomas Frank amesema kuwa yeye ni moja kati ya mameneja wazuri na anaamini kwamba yuko kwenye klabu bora kwa sasa. Hii inakuja baada ya taarifa kwamba anahusishwa na kujiunga na Manchester kama itamtimua meneja wake wa sasa Erik ten Hag. Lakini katika taarifa nyingine, nchini Tanzania jana vigogo wa soka la Tanzania Simba na Yanga wote wawili waliweza kuibuka na ushindi katika michezo yao ya ligi kuu Tanzania bara. Simba waliibuka na ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Tanzania Prisons, wakati Yanga wakiwafunga JKT Tanzania kwa magoli 2-0. Msimamo wa ligi ulivyo hivi sasa, timu ya Singida Big Stars ndio vinara wa ligi kuu
Tanzania Bara wakiongoza ligi kwa alama 19 wakiwa wamecheza michezo 7, wakati Yanga akishika nafasi ya pili kwa alama 18 akiwa amecheza michezo 6, huku Simba Sports Club wakiwa nafasi ya tatu kwa alama 16 wakiwa wamecheza michezo 7. Na nikujuze michezo ya kikapu ya NBA ambayo imemalizika tayari na ikiwa kuna michezo miwili peke yake leo. Boston Celtics wameshinda kwa vikapu 132 dhidi ya vikapu 109 vya New York Knicks. Ni kota ya tatu hivi sasa inaendelea kati ya Lakers na Minnesota Timberwolves, na tetesi kubwa inaonekana Xavi Hernandez huenda akaenda Manchester United. Ni hayo tu Fatma.
Shukran Omari.